بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalim Rasul alayhi salatu wassalam, hakika katika mambo ambayo tunayapenda na yanatufurahisha katika nafsi zetu ni pale ambapo tunapokwenda sehemu tukawakuta ndugu zetu, wapo Waislamu wenzetu walio ni misimamo ya sunna, wakishikamana na yale ambayo Rasul alayhi salatu wassalam yupo nayo juu yake. Hayo ni katika mambo ambayo hufurahisha nafsi za Waislamu. Na mimi alhamdulillah nawashukuru watu wa mji huu kwa upokezi wao uliotukuka ndani ya msikiti huu Al-Faruq. Allah wahifadhi na awalipe kheri watu wa msikiti huu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika muda huu nizungumze na nyinyi ndugu zangu yale ambayo yanatupasa sisi asubuhi na jioni kuyafuata, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametutuma katika ardhi hii au ametuumba katika ardhi hii. Lengo la kuletwa hapa ni kwa ajili ya ibada, kama mambo Allah subhanahu wa ta'ala akilidhihirisha hilo. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu isipokuwa lengo la kuumbwa kwao ni kwa ajili ya ibada. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akampa binadamu nafsi, nafsi ambayo akampa kazi ya kuilea nafsi hiyo. Kwa muda huu ambao tupo pamoja, tutajifunza na kuelezana yale ambayo inampasa kwa kila mmoja kati yetu kuyafanya, ili aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitanufaisha mali wala watoto isipokuwa atakayekwenda kwa Allah hali ya kuwa nafsi yake imesalimika, moyo wake umesalimika, Yule ambaye ameilea nafsi yake. Anataja al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad alivyokuwa mwanawachuoni huyu akielezea martaba za jihad, akasema jihadi ina martaba nne. Jihad zipo nne. Jihadun nafsi, jihadi ya kwanza ni jihadun nafsi. Tunafahamu tukisema jihad, jihad inapoachiwa neno jihad inakusudiwa jihadi ya kupigana ndani ya uwanja wa kivita. Lakini jihadi si hiyo peke yake. Jihadi zipo nne, na baadhi ya ahlul ilmu wakaongeza tano. La kwanza ni jihadu nafsi, ukapigana na nafsi yako. Tutaelezea vipi utapigana na nafsi yako, kwa kuwa tunafahamu Allah anasema wa inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Na jihadi ya pili ni jihadu shaitan. Ukishaweza kupigana na nafsi yako, baadaye upigane na shaitan kwa namna ambavyo Rasul alayhi salatu wassalam ametufundisha. Na ya tatu ni jihadu al-kuffar, ni kupigana jihadi na makafiri. Na ya nne jihadu almunafiqin, kupigana jihadi na wanafiq. Na ya mwisho ambayo Ibn Baz rahimahullah ta'ala akaongeza jihadul usat. Sasa mimi sipo huko, mimi nipo na hii ya mwanzo, jihadu nafsi. Alipokuwa akielezea al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kuhusiana na jihadu nafsi, akasema jihadu nafsi nayo ina martaba nne. Kwa maana Muislamu yoyote ambaye atarajia makutano na Mola wake, faman kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye atarajia makutano na Mola wake, akaitakidi kwenye nafsi yake kwamba mimi nitakufa na baada ya kufa nitafufuliwa, na baada ya kufufuliwa nitahesabiwa, na baada ya kuhesabiwa nitalipwa. Ikiwa khairi fa khairun, na ikiwa shari fa sharrun. Ikiwa khairi Allah tanilipa janna, na ikiwa shari Allah tanilipa jahannam. Sasa ili aende mbele ya Allah nafsi yake imetimu, haya mambo tutakayoyataja hapa itampaswa lazima awe nayo, lazima apite kwenye maslaki hayo, katika njia hiyo. Akasema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, jihadu nafsi, kupigana mtu na nafsi yake inakuwa katika mambo manne. Fadhakara al-Imam rahimahullahu ta'ala, akayataja akasema, la kwanza ay yujahidaha ala ta'allumi al-huda wal-haqqi. Jambo la kwanza, Muislamu ambaye ni baligh, ima moja amezaliwa katika Uislamu, ima moja amesilimu baada ya Allah kumwafikisha na kumpa uongofu. Jambo la kwanza ambalo anatakiwa kuilea nafsi yake ili mbele ya Allah aende salama salmi, an yujahidaha ala taallumi alhuda walhaqi, ni lazima agombane na nafsi yake, apigane na nafsi yake juu ya kuifundisha uongofu na kuifundisha haki. Kwa maana ya kuwa jambo la kwanza atakiwa asome, aisomeshe nafsi yake nini Allah amemuamrisha katika maagizo aliyoleta Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ndani ya Qur'ani au katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ajifunze, ailazimishe nafsi yake, pamoja na kuwa Nafsi si yenye kupenda kusoma, hasa katika mwanzo wa jambo, fi bidayati al-amri, nafsi inakuwa ngumu kuzoea kusoma, isipokuwa yule ambaye alishazoea jambo la kusoma na ameshapata ladha ya ilmu, huyo kwake yeye ni wepesi kuendelea kusoma. Lakini yule ambaye anaanza, kwa kuwa shaitan la'natullahi alayhi hataacha kumghuri, hataacha kumdanganya, hataacha kumtia visababu vidogo vidogo ili aache kuhudhuria darsa, ili aache kufanya mutalaa wa masomo yake. Sasa jambo la kwanza, aianze nafsi yake juu ya kuifundisha na kuielimisha nini uongofu, nini hidaya. Allah amesema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki. Ni nini huo uongofu? Ni ipi hiyo dini ya haki? Akae kitako aifundishe nafsi yake. Akasema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, li'annahu la falaha laha, kwa sababu hakuna kufaulu kwa nafsi ya mtu, wala saadata fi maashiha wa maadiha illa bih, kwa sababu nafsi haitapata manufaa, haitafanikiwa duniani na akhera isipokuwa kwa elimu ya kisheria, isipokuwa kwa elimu ya kisheria. Wa in fatahu ilmu, wa in fataha alilmu, na ikiwa nafsi itakosa elimu, shaqiyat fi darain, itaingia katika dhiki na shida katika dunia na akhera. Kwenye nukta hii ya kwanza, nukta ambayo inazungumzia alilmu shar'i, ni mtu kukaa kujifunza dini yake, akajifunza ilmu ya kisheria, akakaa kitako chini ya shekhe wake akaanza kusoma. Tunafahamu, tunaelewa, zimekuja ayatun kathira wa ahadithun kathira, aya zimekuja nyingi na hadithi zimekuja nyingi juu ya kuhimiza watu kujifunza ilmu ya kisheria. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo anaisimulia as-sahaba Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, yoyote yule ambaye Allah atampendelea kheri, kwa maana Allah ana mapenzi na huyo. Tunafahamu Allah subhanahu wa ta'ala humpa mali anayempenda na asiyempenda. Undhur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, hebu angalia namna Allah alivyowafadhilisha baadhi yao kwa baadhi yao. Utamkuta mtu ni asi, ni kafir, lakini Allah akamfungulia katika maisha yake. Utamkuta mtu ala taati llah, lakini Allah hakumfungulia katika maisha yake, kwa kuwa Allah humpa mali anayempenda na asiyempenda, lakini Allah humpa ilmu ya kisheria yule ampendaye tu. Yule anayempenda ndiye ambaye atampa ilmu ya kisheria. Man yuridillahu bihi khaira, yoyote yule ambaye Allah atampendelea kheri mja huyo, yufaqihu fi din, humpa utambuzi wa dini, humpa ilmu ya dini, humfahamisha ilmu ya kisheria. Wanasema ahlul ilmi, miongoni mwa alama ambazo mja atajihukumu kwamba yeye Allah anampenda ni kuwa anauelewa wa masomo yake ya dini yake ya kisheria. Na kupendwa na Allah ndiyo kila kitu. Kupendwa na Allah ndiyo kila kitu. Kwa hiyo ilmu ya kisheria huyavuta mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah humpa utambuzi na uelewa katika dini yake. Na kinyume chake sasa, ikiwa Allah hatampendelea kheri mja, Ikiwa Allah hatakuwa na mapenzi na mja wake, hatampa utambuzi wa dini, mtu huyo hatajishughulisha na kusoma dini, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana mapenzi na mtu huyo. Hayo yamesimuliwa katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anahimiza watu juu ya kujifunza dini, anasema katika sura Tauba, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Haiwezekani, haiyumkiniki, haiwi kwa waumini kutoka wote katika mtaa, katika mji wote, watu wa kivulini wakatoka, hao wanakwenda huko nje ya mji kutafuta ilmu. Isiwe hivyo, wabakie baadhi yao hapa, lakini litoke kundi fulani la watu fulani, wakishatoka liyatafaqahu fi din, wende wakajifunze dini. Ikawa ni amri kwa wao, kwa sababu lamu iliyokuja ni lamu al-amr, ni amri ya Allah. Kwenye kijiji watoke watu, watoke nje ya mji wakajifunze dini, liyatafaqahu fi din, wakajifunze huko dini, waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, kisha waje wawasomeshe watu wao, waje wawaonye watu wao katika mji wao. Kwa maana wale waliobakia, haina maana kwamba sheria ya kusoma au amri ya kusoma haitawahusu, la, amri ya kusoma itawahusu watakapoletewa mwalimu, akarejea yule ambaye alikwenda kusoma, akarejea kwenye mji, wakaletewa mwalimu aje awasomeshe kwenye mji, juu yao ni kuhudhuria darasani kuja kusoma, kwa kuwa hili ndilo la lazima kwa wao. Haya mengine yote yamekuja kwa ajili ya kuwasaidia kwa hili na lile ambalo lengo kuu la ibada. Kutafuta maisha ni sehemu na si haramu, atakiwa Muislamu atafute maisha. Haitakikani kusoma muda wote, iwe toka asubuhi yuko msikitini mpaka usiku, hatoki. Atoke huko atafute fadhila za Allah, lakini atenge muda, atenge muda baada ya kutafuta maisha, atenge muda aje aisome dini yake, kwa kuwa kwenye kusoma dini atafahamu, ataweza kubabadua, ataweza kugawa, ataweza kutofautisha baina ya haki na batili, baina ya dhulma, baina ya sunna na bid'a, baina la kweli na la uongo. Kupitia ilmu kutamuongoza katika njia iliyokuwa ya sawasawa. Kwa hiyo waende watu. Anasema as-sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alipokuwa akifasiri aya hii, ilipoteremka aya hii, anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kana yantaliqu min kulli hayyin, walikuwa wanatoka katika kila kimtaa, kila kijiji, kila kimji, wakitoka watu min al-arab, katika Waarabu, isaba, kijikikundi fulani cha watu, wanatoka kijikikundi fulani cha watu. Fayatuna ila nabii sallallahu alayhi wasallam, wanakwenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayasalunahu, wanamuuliza amma yuriduna, yale ambayo wao wanayataka, wanajifunza kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanakaa kitako wanajifunza min dinihim, katika dini yao. Wayatafaqahuna fi dinihim, na wanajifunza dini yao kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayaquluna, Linabiyillah, na wanamwambia Rasul alayhi salatu wassalam, ma ta'muruna, nini unatuamrisha, an naf'ala, tukalifanye. Kwa maana ni ipi amri ya Allah? Nini Allah ametuamrisha? Kwa kuwa sisi duniani tumeletwa kuja kuabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Fa aina amru Allah? Iko wapi amri ya Allah? Fama huwa amru Allah? Ni ipi hiyo amri ya Allah tuitekeleze katika matendo yetu ya uhai wetu wa kidunia? Wakawa wanakwenda kuchukua amri kwa Rasul alayhi salatu wassalam, na yale waliyokatazwa wakawa wanaambiwa hili msifanye, hili Allah amekataza, wakakatazika na wakaliacha lile ambalo wao wamekatazwa. Kisha wa akhbarana wa akhbirna, na tuhabarishe, tupe habari, tuambie, ma naqulu liashairana, tukawaambie nini jamaa zetu tukirejea. Tushajifunza tayari, turejea katika miji yetu, tukawaambie nini, tukawafundishe nini? Idha ntalaqna ilayhim, tukiwaendea kurejea kwenye miji yetu, fayamuruhum sallallahu alayhi wasallam, akawa anawaamrisha yale mambo ambayo wanapaswa kuyatenda katika taa ya Allah, sala, zaka, funga, kadha wa kadha wa kadha. Wakiyachukua wanaenda katika miji yao wakiwafundisha jamaa zao. Huo ndio uslubu na utaratibu waliokuwa nao masahaba ridwanullahi alayhim wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tufahamu kwamba jambo la kusoma ilmu ya kisheria ni jambo la lazima. Sisi katika jamii yetu au tulivyozoeshwa na wazee wetu kwamba hakuna elimu isipokuwa ulumu al-asriya, ni elimu ya shule. Tumezoeshwa kwamba hakuna elimu isipokuwa elimu ya shule, kwa sababu kule kumefungwa tonge, au sio? Ukimaliza pale unapata kazi, utaajiriwa, ushaajiriwa unapata mshahara, ukipata mshahara mzee anapata faida kupitia mshahara wako. Tunasema elimu ile si haramu kuisoma, elimu ile sio haramu kuisoma. Kusoma skuli si haramu, kwa kuwa kupitia kusoma skuli maisha yako utaendesha mwenyewe. Lakini kuna ilmu ya kisheria ni ya lazima, ile si ya lazima kwako wewe, ukisoma sawa, usipoisoma sawa. Lakini hii elimu ya kisheria itakufundisha namna ya kurekebisha na kuweka sawa swala yako, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha swala. Je, baada ya kuamrisha akatoa uhuru kwamba kila mmoja afanye atakavyo, kila mmoja asali atakavyo? La, aliweka utaratibu maalum, na hataikubali swala ya mtu yoyote isipokuwa ile ambayo imeswaliwa kwa utaratibu aliyokuwa yeye amemwamrisha. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, tutayaleta yale ambayo wao wameyatanguliza katika matendo yao waliyoyafanya. Wametenda kheri nyingi duniani, lakini hawakuwa na elimu nayo yale ambayo wao wameyatenda. Tutajalia matendo yao ni sawa na vumbi ambalo linakuwa hewani linapeperuka, halionekani linapokwenda. Kwa kuwa wao waliswali pasina kuelewa, kwa kuwa wao walifunga pasina kuelewa. Kwa ajili hiyo sasa inampasa Muislamu kuchunga, kuangalia ilmu ya kisheria itamuongoza vipi atafanya ibada zake, vipi atakuwa na mafungamano na Mola wake, vipi amuogope Mola wake. Tunasikia sisi katika jamii yetu, sijui huku tanambia nyinyi, kule kwetu Zanzibar asubuhi saa 12 takriban na nusu au dakika 40 kuna kuwa na kipindi kinaitwa Mawio, kinaelezea matukio yaliyotokezea katika jamii kwa siku nzima iliyotangulia nyuma. Hautakaa ukatega sikio lako ukasikiliza Mawio Usipate kesi ya liwat, yani mtu mzima wa miaka 40 kambaka mtoto wa miaka 3. Bali kabla sijaondoka napata kesi mtu mzima kambaka mtoto wa mwaka mmoja na nusu. Mwaka mmoja na nusu na kuzungumza, hawezi kuzungumza vizuri zaidi ya mama na baba. Kambaka. Na mbakaji ni Muislamu. Mwajua malipo au thamani au matokeo ya haya ni kitu gani mpaka yatokezea haya? Ni watu kukosa tauhid, kukosa ilmu ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote anayemfahamu Allah akafahamu ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, endapo atataka kuliendea dhambi atakumbuka yule aliyekataza hili ni shadidul iqab, inna batsha rabbika la shadid. Zitampitia aya hizi, hakika mkamato wa Mola wako, adhabu za Mola wako ni kali. Shadidul iqab, mkali wa kuadhibu. La yuthiqu wathaqahu ahad. Yanampitikia haya, atakuwa na nguvu ya kulifanya hili? Hawi nalo, lakini haelewi. Sijui huku kama tabia hizi zipo au vipi, Allahu a'lam, lakini tunayo nyingi sana kule kwa kukosa ilmu. Anasema al-Imam al-Hakami rahimahullahu ta'ala katika Mimia, asema al-ilmu nurun mubinun, elimu ni mwangaza, ni nuru, ni mfano wa taa, ni mfano wa tochi, tena iliyo wazi kabisa. Yastadhi'u bih, huwasha taa ile wakamurika ahlu saada, watu wema. Watu wema wanabeba ilmu, ilmu sawa kwa nafasi ya tochi, mwangaza, wanatembea nayo, wanamurika. Waljuhalu fi dhulam, siku zote wajinga wapo katika kiza. Watu wa ilmu wapo kwenye nuru, watu wajinga wapo katika kiza. Kwa jamii ambayo inasomeshwa ilmu, jamii ambayo kuna maulama, jamii hii ina nuru, na jamii ambayo haina, jamii hii ina kiza. Yatakikana katika jamii watu wasomeshwe sana na watu wasome sana. Ikitokea shekhe wa mtaa amefariki, kaacha athar ya watu wenye ilmu, kama ni nuru itakayowaangazia katika mtaa wao. Al-Imam Al-Ajuri rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Akhlaq Al-Ulama ametoa mfano mzuri wa ilmu katika jamii. Anasema al-Imam, mfano usikilize vizuri. Fama dhannukum, anasema ni ipi dhana yenu? Kwa mfano mtakaotoa, mtatoa hukumu gani nyinyi? Dhana yenu nyinyi ni ipi? Anasema rahimakumullah, bitariqin, katika njia, mfano wa njia, fihi afatun, katika njia hiyo kuna mambo ya mabalaa mabalaa, kuna manyoka, kuna miba, kuna kila kitu cha hatari katika njia hiyo ambayo mwatakiwa kuipita. Anapiga mfano wa njia, njia ambayo ndani yake kuna mambo ya mabalaa mabalaa, manyoka, kitu gani, kila kitu ambacho chatisha kipo katika njia hiyo. Kathira, ni mengi sana. Wayahtaju nnasu ila sulukihi, na wakahitaji watu lazima wapite hapo, yani hakuna isipokuwa lazima wapite hapo, lazima kiza, lakini wana ulazima wa kupita kwenye njia hiyo. Kumbuka njia hiyo ina mambo ya kutisha. Fi lailatin dhalma, tena katika usiku wenye kiza.
Hayo niliyoyataja yapo kwenye njia, na wakati wa huo njia hiyo imejaa kiza kinene, hauoni mbele, hata mwenzio uliyofuatana naye humuoni, bali kama utaamua kuinua mkono wako hautauona mkono wako. Kuna kiza kikubwa sana kwenye njia hiyo, na lazima mpite kwenye njia hiyo. Fa in lam yakun misbahun wa illa tahayyaru, haiwezekani kupita, lazima uwe na nini? Taa. Usipokuwa na taa lazima utababaika na kufadhaika kwenye njia hiyo, hautajua wapi pa kwenda, kama sahihi ndiyo huku au sahihi ndiyo huku. Faqayyada Allahu lahum fihi masabih, Allah subhanahu wa ta'ala akawaangazia kwa taa. Wana lazima ya kupita kiza, ghafla Allah subhanahu wa ta'ala akawaangazia kwa taa, akawaletea taa ili waweze kupita. Tudhi'u lahum, ile taa ipate iwaangazie wao. Fasalaku, wakaipita njia hiyo, ala salamati wal afia, kwa amani kabisa wakapita katika njia hiyo. Thumma yati tabaqatun minan nas, kisha wakaja tabaka nyingine ya watu. Wale wa mwanzo wamepita na mataa yamemulika, wakapita katika njia. Kwenye miba wakaona huu ni mwiba, wakakiuka. Kwenye nyoka wakaona, wakajiepusha nayo, wakapita upande mwingine, mpaka wakakiuka njia salama salmi. Kisha wakaja watu wengine, la budda lahum min as-suluk, hawana budi, lazima na wao wapite njia hiyo hiyo. Fasalaku, wakaipita njia hiyo ina mataa. Fabainahum kadhalik, baina ya kuwa wanapita njia hiyo, idh tufiatil masabih, taa zikazimwa. Wapo katikati ya njia, taa zikazimwa. Washaingia katika njia, hawajui walikotoka masafa yako vipi, hawajui wanapokwenda masafa yako vipi, lakini hawaoni pale walipo. Huyu hamuoni mwenziwe, huyu hamuoni mwenziwe, kiza kikubwa. Ikawa kila mmoja atahayari sasa, kila mmoja afadhaika, kila mmoja anamtafuta mwenziwe amshike mkono wapate waende pamoja katikati ya njia. Fabaqu fi dhulma, wakabakia katika kiza. Fama dhannukum bihim, ni ipi dhana yenu kuwahusu hawa watu wa pili watakuwaje? Anapiga mfano huu al-Imamu al-Ajurri rahimahullahu ta'ala, anakusudia wale wa mwanzo waliopita, walipoona njia inakiza, fa akhadhu al-ilma, wakaichukua elimu, wakaichukua elimu ili elimu ile iwaangazie katika mapito yao wanayopita. Iwaangazie kitu gani? Wafahamu hii hapa iliyofanywa ni haki, lazima ifuatwe. Kwa kutumia ilmu wakamurika, wakaona hii ni haki, tuipite huku, hii hapa ni batil, tuiepuke. Hii ni sunna ya Rasul alayhi salatu wassalam aliyotufundisha, hii tuifuate. Hii ni bid'a, ameikataza na kuitahadharisha. Amesema iyyakum wa muhdathatin min al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Huku tujiepushe, tusipite, kwa kutumia mwangaza wa ilmu yastadhi'u bih, ikawaangazia wakaona yale ya kweli na yale ya uongo. Bali anapokuwa na ilmu mja, anapokuwa na ilmu mtu atafahamu kwamba huyu anayezungumza, huyu anazungumza haki, huyu anayezungumza, huyu anazungumza batil. Kwa kuwa tunafahamu, tunaambiwa na Tabi' Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, anasema inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii ilmu ya kisheria ndiyo dini yenu, angalieni wapi mnachukua dini yenu. Akajua huyo anayezungumza hazungumzi haki, huyo anatudanganya, azungumza batil, huyo hana ushahidi ya mazungumzo yake. Akatumia ilmu kuangaza. Na tabaka ya pili ni tabaka ambayo wamekuta ilmu, wamewakuta wanawachuoni wapo wanaishi, Lakini wakashindwa kwenda kusoma, wakawadharau. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana sunna yake, ana mwenendo wake kuhusu ilmu. Inna Allah la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu fi suduri ar-rijal, wa fi riwaya fi suduri an-nas, bal yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama hatta lam yubqi 'alima ittakhadha an-nasu ru'usan juhala faaftau fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala haondoshi elimu kwa kuivua ikawa alim kalala asubuhi hana ilmu, la, lakini anaiondosha ilmu kwa kuwafisha. Amelala alim, anaamka asubuhi ameshafariki tayari. Mtaani nani kafa? Kafa shekhe wa msikiti, ndiye ambaye watu walikuwa wakifiliwa wakimpigia simu ajaoshe maiti, ndiye ambaye aliyekuwa akishona sanda, ndiye ambaye yarhamkallah, ndiye ambaye akirejelewa wakati watu wa ndoa wanapogombana maswali yao wakirejea kwao, wakirejea kwake shekhe huyo. Sasa kesha kufa tayari, sasa kesha kufa. Hii ndio iliyokuwa nuru yao waliokuwa nayo katika mtaa au katika kijiji chao. Walipofika wakawaacha maulama, Allah kawaondosha. Alipoondosha ulama, ndiyo pale ambapo ilipozimwa taa, taa zilipozimwa wakabakia kiza, wakawa hawaelewi wapite wapi, hawajui haki ipi, hawajui batili ni ipi. Itabakia sasa, akija mtu kuzungumza watasema hawa mashekhe wanatuchanganya sana, hawa mashekhe wanatuchanganya sana, mara hii ndivyo, mara hii sivyo. Kwani kosa la nani sasa? Ile kuchanganya kosa la nani? Kosa la shekhe au kosa lako wewe ambaye umeshindwa kung'amua, umeshindwa kutofautisha baina ya huyu azungumza sawa, huyu hazungumzi sawa, kwa kuwa wewe uliwaacha wanawachuoni wakaondoka, mkabakia katika kiza, hamuonani baina yenu. Huo ni mfano ambao anaupiga Al-Imam Al-Ajuri rahimahullahu ta'ala juu ya umuhimu wa ilmu kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii kwa ujumla. Anasema Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, huyu ni tabi'i, miongoni mwa wanafunzi wa masahaba ridwanullahi alayhim. Anasema laula al-ulama, lau kama jamii isingelikuwa na wanawachuoni, lau kama jamii isingelikuwa na watu wenye ilmu, la sara an-nasu mithla al-bahaimi, wangelikuwa watu mfano wa wanyama, yaakulun wayashrabun wayatamatta'un, watakula watakunywa wakistarehe na wake zao, hawaswali na wakiswali wataharibu swala zao, hawafungi na wakifunga wanaharibu funga zao. Qur'ani haitasomwa na ikisomwa Qur'ani itavurugwa kusomwa kwake. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa hawana maulama. Wakiondoka maulama, sara nnasu mithla albahaimi, watabakia watu mfano wa wanyama tu basi, hawataishi utaratibu alioleta Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kule kukosa ilmu kwa wao. Anasema hilo ndilo ambalo Waislamu watakiwa washikamane nalo. Ndio maana tunahimiza jamani, madarasani watu wahudhurie. Sawa, unapirika za maisha, sio? Una watoto nyumbani watakawalishwe, lakini hebu baina al-maghribi wal-isha chukua kitabu njoo darasani. Muda huu hautakosa. Chukua kitabu chako, pitia. Shekhe anasoma na wewe unaangalia kitabu chako, sio usikilize, wasoma aso. Baada ya kumaliza na penseli yako, faida unaziandika, neno gumu unaandika. Akimaliza shekhe anauliza maswali, nauliza, hujafahamu unapouliza, hapa sijapafahamu shekhe, hapa sijapafahamu. Unatoka hapo rudi nyumbani, unapitia kitabu chako mutalaa, unapitia. Wakati kupitia ukaganda tena, warudi kwa shekhe, na shekhe, hapa mimi nipitia nikasijapafahamu.
Au kama unasema unampigia simu shekhe, hapa katika kurasa fulani sijafahamu, unapitia zaidi ya mara tatu, basi ilmu imekaa. Kwa sababu lengo la kusomeshana hii ni silsila. Ikiwa Rasul alayhi salatu wassalam aliwasomesha masahaba ridwanullahi alayhim, je, masahaba alikaa nayo elimu peke yao? La, wakawasomesha nani? Waliokuja baada yao, waliokuja baada yao, kila wanaokuja na wasomesha wenzao. Kuna wewe unasoma uje wasomeshe wenzako, unapitia masala yako unayapitia ili uje kuwa baadaye uwasomeshe wenzio. Na ifahamike kwamba imekuja hadithi juu ya fadhila ya ilmu, hadithi ya Abu Darda radhiyallahu anhu, hadithi ya Imam Simulia Imam Ahmad na Imam Tirmidhi wa Abu Daud wa Ibn Majah na wengineo. Hadithi ni maarufu, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, wa innal ulama warathatul anbiya, hakika ya wanawachuoni, hakika ya wanawachuoni ni warithi wa manabii. Wamerithi nini? Wamerithi kazi ya manabii, yale ambayo waliyoyafanya manabii wao waliyasimamia. Kwa kuwa maulama, kwa kuwa manabii wao hawana mali ya kurithiwa, lam yuwarithu dinaran wala dirhama, al-anbiya hawakurithisha mali, hawakurithisha pesa, dinari wala dirham, hawakurithisha manabii. Lakini wa innama warathu alilma, lakini wao wamerithisha elimu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, atakayechukua ilmu amechukua hadhi kubwa, amechukua donge nono, amechukua sehemu kubwa, kwa kuwa yeye amechukua ilmu. Falyuadhin almuadhin. Naam. Manabii hawakurithisha zaidi ya ilmu, kwa maana atakayechukua ilmu na akasoma ilmu ya kisheria, mtu huyo amemrithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anapokea al-Imam Tabarani rahimahullahu ta'ala kwenye Al-Awsat, na amesahihisha hayo al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala fi sahihi Targhib. Anasema al-Imam Tabarani, hadithi ya Abu Huraira, hadithi ya Abu Huraira annahu marra bisuqi al-Madina, Abu Huraira alipita katika soko la watu wa Madina. Tunafahamu Abu Huraira ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshafariki tayari, anapita kwenye soko la Madina, anawakuta watu wamekaa kwenye soko wanauziana kadha wa kadha wa kadha. Fawaqafa alaiha, akasimama kwenye soko. Faqal, akasema, ya ahla suq, enyi watu wa sokoni, ma a'jazakum, nini kimekushindeni, nini kimekuwekeni hapa, mbona bado mpo hapa? Qalu, wakauliza watu wa soko, qalu fadhaka ya Aba Huraira, fama dhaka ya Aba Huraira, ni kitu gani hicho ewe Aba Huraira? Qala dhaka mirathu nabii sallallahu alayhi wasallam yuqsamu, na kusudia kuzungumzia mirathi ya mtume inagawiwa huko, nye bado mmekaa hapa, mirathi inagaiwa, mtume wetu sote, mbona hamwendi kuchukua mirathi yenu? Mnafahamu maana mirathi ni kitu ambacho kinarithiwa baada ya yule ambaye ana haki ya kurithiwa kufariki. Kama ni mali, anarithiwa mali, wanagawana mali wanao haki ya kurithi. Asa mtume ni wetu sote. Mtume anakuwa ni manzila ya baba kwa umma wake, ana manzila ya baba kwa watu wake, kama ilipokuja aya ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika Wanasema ahlul ilm, banati ya hapa kusudiwa watoto wote wa Kiislamu, kwa kuwa baba yao anakuwa ni manzila ya Rasul alayhi salatu wassalam. Mbona anagawa mirathi? Panagawa mirathi, mmekaa hapa bado mpo sokoni, hamwendi kuchukua mirathi yenu. Yuksamu, panagaiwa huko, wa antum hahuna, na nyinyi mpo hapa. La tadhhabun fataakhudhuna nasibakum minhu, hamwendi kuchukua sehemu yenu ya mirathi, mbona mmebakia hapa? Bila shaka nafsi tatamani, kumetajiwa mirathi. Qalu wa aina huwa, wapi mirathi ipo? Qala fil masjidi, huko msikitini panagawa mirathi, kimbilieni. Fakharaju sira'an ila almasjidi, wakatoka spidi. Kuna mirathi, kichelewa utakosa au utapunjwa, utapewa kidogo. Kimbilia haraka, kakimbia mbio msikitini. Fa wawafaqa Abu Huraira lahum, akasubiri Abu Huraira kuwasubiri warejee, akawasubiri pale pale. Hama bwana wakafika msikitini. Hatta raja'u, waliporejea, faqala lahum ma lakum, akawauliza nini, mbona hivyo? Kana kwamba amerejea wapo katika hali ya unyonge, mbona mirathi haipo nini? Qalu ya Aba Huraira faqad ataina almasjida, tumekwenda msikitini, fadakhalna, tukaingia msikitini, falam nara fihi shay'an yuqsamu, hatujaona chochote kinachogawiwa, kana kwamba tumekwenda tumechelewa, si ndio? Mtu kaenda karejee mnyonge, kakosa kile ambacho kimegawiwa kwa wenzake, alikuwa na haki ya kupata na yeye, mbona tumekosa, hatujapata chochote sisi. Faqala lahum Abu Huraira, ama raaitum fil masjidi ahadan, hivi msikitini hamkumuona mtu yoyote? Qalu bala, wakasema hapana, bila shaka tumewaona. Raaina qauman yusallun, tuliwaona watu wanasali. Wa qauman yaqrauna alqur'ana, tukaona baadhi ya watu wanasoma Qur'ani. Wa qauman yatadhakaruna alhalala walharama, na tukawaona baadhi ya watu wakikumbushana kuhusiana na halali na haramu, hakuna zaidi ya hilo. Faqala lahum Abu Huraira waihakum, ole wenu, fadhaka mirathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiyo ndiyo mirathi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya jamaa, ya ahla almasjid, nani hataki kumrithi Mtume sallallahu alayhi wasallam? Nani anajitoa kwenye mirathi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kati yenu nyinyi? Nauliza, nani hataki mirathi yake? Tuchukue sisi. Hivyo tukubali baba afe mirathi usipewe? Sio tutang'ang'ana, sio tunapigana, watu wanarogana mirathi ya kidunia. Kwa nini? Bali tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi mmeathirika zaidi na uhai wa kidunia. Allah tuambia nafsi zetu zimefungamana na dunia. Hii mirathi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam nayo ni ilmu ya kisheria. Majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alayhimur rahma, isipokuwa as-sakina, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala huteremsha juu yao utulivu. Hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, wa hadha baitullah, wakawa wanasoma Qur'ani na wanasomeshana baina yao, isipokuwa huwateremkia juu yao utulivu. Siku zote talibul ilmi, mwenye kutafuta elimu, nafsi yake haina papara ya maisha. Lakini sisi papara kubwa ipo katika maisha. Kwa nini? Tumeacha ilmu ya kisheria. Lao tungeliifatiliza, nafsi zingekuwa huru kabisa. Tutafahamu kwamba ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria, ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wama akhtaaka lam yakun liyusibak, lililokupata halikuwa ni kukukosa. Allah lishaandika likupate, hakuna atakayeliondosha, na ambalo Allah ameandika lisikupate halitakupata. La mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Allah, wewe hakuna atakayezuia kwa yule ambaye wewe umeamua kumpa, wala hakuna atakayempa yule ambaye wewe Allah umemzuia. Haya unayafahamu mwanafunzi, yani unapata tabu sasa. As-sakina, unapata utulivu katika nafsi. Wa ghashiyatuhumur rahma, na hufunikwa na rahma. Wa haffatuhumul malaika, na huzungukwa na malaika. Bali kubwa zaidi, wa dhakarahumullahu fi man inda, na watu hao Allah tawataja huko mbinguni. Masjidi Faruq, msikitini wamekaa watu wanasomeshana, yupo fulani na fulani na fulani anasoma dini yake. Hivi kuna sharaf, kuna utukufu unaozidi hili, kutajwa na Allah mbinguni? Iweje mtu asikie leo kwenye redio atajwa na rais, nafsi yake itakuwaje? Fulani nampenda, rais kwenye TV atangaza, namhitaji siku fulani aje Ikulu, nafsi yako itakuwaje? Kwanza utalala, usingizi utakuja, si utakopa pesa ukanunue nguo mpya, wajua unaenda Ikulu, kakutaja nani? Binadamu mwenzio. Lakini anayekaa msikitini akasoma, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemtaja mtu huyo huko aliko mbinguni. Anamtaja fulani bin fulani bin fulani, yupo msikitini anasoma ilmu ya kisheria. Hivi kuna fadhila inazidi? Hakuna, hakuna kabisa. Hii ni mirathi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali imekuja hadithi, muda unaenda mtaniambia muda wa sala. Imekuja hadithi kwa Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Uqba bin Amir radhiyallahu anhu, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupo katika sufa, akaja. Baada kuja akatuambia, ayyukum, nani, afa ayyukum, nani miongoni mwenu, yuhibbu, anapenda, an yaghdua kila yaumi, akamka kila asubuhi, kila ifikapo asubuhi akamkia ila Buthana au ila al-Aqiq, akaenda Buthan au akaenda Aqiq. Buthani ni mji upo Makka, Mamlakatul Arabia Saudia, na Aqiq. Maana kama mfano hapa tuseme, nani miongoni mwenu atapenda asubuhi aende Moshi mjini, sawa, au sehemu nyingine, mimi sijui miji ya huku, aende mfano kama huo. Manake nani anapenda miongoni mwenu hivyo aende, fayati minhu, aende huko akachukua binaqataini kaumawaini, akachukue ngamia wawili wake walionona. Kila siku asubuhi aende akachukue Moshi mjini, tuzungumzie hapa, sawa, au kule alipotoka kifaru kule, aende kule achukue ngamia wawili walionona. Sasa hapa ngamia sasa hakuna hapa, tujalie ng'ombe wawili walionona, au magari makubwa mawili yenye thamani kubwa. Kila siku asubuhi aende kule, anapewa tena, min ghairi ithmin wala qat'i rahim, basi na ubaya la kukata ukoo, yani hakuna ubaya wowote wala hadhuriki yoyote wala hakuna gharama yoyote. Anakwenda pale hapo, afunguo mbili, hii gari yako na hii hapa, chukua. Asija siku ya kwanza na siku ya pili, atujalie fedha, aenda kule hapo kila siku milioni 2 kila siku. Kazi yako wewe ni moja tu, kuamka asubuhi ukaenda. Nani anapenda miongoni mwenu iwe hivyo? Nani atakasema mimi sipendi hiyo? Baada ya seme mimi hiyo sipendi, watanisumbua asubuhi ndakuwa nimelala, acha wagawane wenyewe. Yupo atakayesema hivyo? Yaani milioni 2 wewe haitolei jasho lolote. Nauli kutoka hapa Kifaru begeni, nauli begeni mia ngapi? 500 kwenda 500 kurudi.
Wapata utoshi shilingi 1000, wapata milioni 2. Nani miongoni mwenu anapenda hilo? Masahaba wakajibu, ya Rasulullah, nuhibbu dhalik, tunalipenda hilo. Tukenda Buthan au Aqiq tukachukue ngamia wawili wakubwa, au tuchukue mfano wa hapa, tutoke hapa tuende Kifaru tukachukua milioni 2 za bure kabisa, tunapenda hilo. Akawaambia, afala yaghdu ahadukum ila almasjid, mwaonaje basi asiamke mmoja wenu asubuhi akaamkia msikitini, fayalamu au yaqra'u ayatayn min kitabillah, akajifunza au akasoma aya mbili kutoka kwenye kitabu cha Allah Al-Qur'an, akawa nasoma, khairul lahu min naqatayn, jambo hilo ni bora kwake yeye kuliko hata wale ngamia wawili. Na kwa mfano wetu wa hapa, kuja hapa msikitini ukasoma aya mbili ndani ya kitabu cha Allah, kwako wewe ni bora kuliko ukenda kule Kifaru ukachukua milioni 2. Milioni 2 nimetoa mfano wa kawaida, au gari kubwa mbili za thamani unayojua wewe, si bora kuliko kusoma aya mbili ndani ya kitabu cha Allah. Wa thalathun khairun min thalath, na aya tatu ni bora kuliko ngamia watatu. Wa arba'un khairun min lahu min arba'in, na ngamia na aya nne ni bora kuliko hata ngamia wanne. Wa min a'dadihinna min al-ibili, na kwa idadi ya ngamia, wakiwa ngamia watano basi si bora kuliko aya tano ndani ya Qur'ani. Ikiwa milioni 20 si bora kuliko aya 20 ndani ya Qur'ani. Na mfano kama huo piga. Hii ndio ilmu. Kaja hapa ukasomeshwa Qur'ani, ukaifahamu na ukaielewa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio jambo ambalo tuko Muislamu aanze nalo. Ni aibu wallahi, ni aibu, ni aibu. Allah sema, law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Wa tilka al-amthalu nadribuha liman linnasi la'allahum yatafakkarun. Lau kama Qur'ani tungeiteremsha juu ya jabali, jabali lingevurugika kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano huo kapigiwa nani? Binadamu, mtu atafakari. Qur'ani ni ya kwake, kateremshiwa yeye. Kwa ni aibu mtu kutokujua kusoma Qur'ani, lakini itakuwa si aibu kuja kujifunza. Hata una miaka 50, miaka 90, ukaja hapa ukasomeshwa na qawaidu an-nuraniya, alifun ba'un ta'un tha'un, hapa kwako wewe ni kheri hilo, ni bora hilo, sio aibu hiyo. Akakusomesha mtoto wa miaka 7, una miaka 90, mtoto wa miaka 7 anakusomesha Hamza, si aibu. Aibu kutokujua kusoma Qur'ani ukajiachia. Sikwambii mambo mengine, kwa kuwa kusoma ilmu ndiko ambako utakupeleka kwenda kuweza kufanya amali zako kwa usahihi zaidi. Si muda nao au mshaisha muda. Bado machache, lakini katika mada sababu machache tuangalie na muda. Sasa tunasema khaira. Kwa hiyo tutastop hapa. Haya, Sheikh wangu ananiambia muda umeenda, ya kuzungumza ni mengi. Na alhamdulillah, ana uhibbukum fillah, mimi nakupendeni kwa ajili ya Allah. Nyuso zenu za sunna, mlokubali dini, shakhsia zenu zilivyo, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini tutamani tuzungumze na nyinyi, tubadilishane mawazo, lakini sisi si wakazi wa mji huu, tumekuja kwa lengo maalum na tunaondoka. Kwa hiyo hatuwezi kurefusha zaidi ya hapo, kuna mengi ya kuzungumza. Tumezungumza sehemu moja tu, sababu tumesema martaba ni nne, au sio? Kuna anyujahidaha ala taallumi alhuda wal haqq, jambo la mwanzo kuifundisha nafsi yako elimu, ndio ambalo tumelizungumza. Kuna jambo la pili, kufanyia kazi ulichojifunza, hatujagusa.
Jambo la tatu, kulilingania lile ambalo umejifunza ukamlingania mwenzio, hatukulieleza. Na jambo la nne, kufanya subra juu ya da'wa ambayo unaifanya. Kwa hiyo hayo ambayo tumeyazungumza machache ambayo tumeyazungumza, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ni yenye kuwafikishwa na ajalie ni yenye kuingia ndani ya nyoyo na kufanywa kazi. Nafikiri niishie hapo.
من دل على خير ففعله المدلول فللدال مثل أجر الفاعل.